Maua ni msanii ambaye mimi namheshimu, lakini pia Jinako na wote ambao wameshiriki katika ile ngoma. Lakini kitu ambacho kimetokea ni masuala ya copyright. Ngoma zimefanana, chorus ambayo ameimba Jinako imefanana kila kitu na ngoma yangu, lakini baada ya mazungumzo ngoma ikarudi YouTube kwa sababu ni masuala ya kisanii. Na hata ukienda kusikiliza ngoma yangu ya mtoto wa mama mkwe, ukasikiliza KARIAKOO, utajua kabisa hapa kweli kuna kitu kilikuwa kimeendana, ndio maana ngoma ikashushwa. Ni kitu kikubwa ambacho mimi mpaka sasa nakifanya, na mimi sikuwa nataka kiki. Kama ningekuwa nataka kiki, ngoma imeshuka siku nzima, nilipigiwa na media kibao. Niko naangalia comment za watu, wengine nafikiri ni kiki, wengine nasema Lava Lava huyo kafanya kutokana na ngoma kufanana majina. Wengine nasemaje, wengine wanauliza T Kasha ni nani pale Wasafi. Mimi naitwa T Kasha, nimezaliwa Muleba, Kagera, na ni msanii wa muziki pamoja na comedy. Yeah.
Okay, ni msanii wa Bongo Flava wa kizazi kipya, lakini pia ni msanii wa comedy pia.
Yes.
Okay, kuna issue ambazo zimeweza kutrend kupitia social media kwa siku kadhaa hivi, kama kwa siku mbili tatu hivi. Kuna sintofahamu kati yako wewe na msanii ambaye ni wa kike na anafanya vizuri kabisa katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava ambaye anaitwa Maua Sama. E bana, KARIAKOO ni moja ya ngoma ya Maua Sama ambayo imetrendi, lakini mahala ghafla ile ngoma ika drop down kutokana na sababu mbili tatu, lakini hizo sababu watu wengi wamekosa maswali na majibu baada ya kujiuliza kwamba kwa nini ile ngoma imeshushwa. Mara ghafla ikaja kufahamika kwamba e bana, Mnyamwezi kama wewe unaitwa T Kasha umeweza kufanya swala hilo kwenda kushuka chini. Sasa hebu tuambie kwanza ilikuwaje mtu wangu?
Mi kwanza tu nizungumze kwa upande wangu kwamba Maua ni msanii ambaye mimi namheshimu, lakini pia Jinako na wote ambao wameshiriki katika ile ngoma. Lakini kitu ambacho kimetokea ni masuala ya copyright. Ngoma zimefanana. Mimi nimeachia ngoma mwezi mmoja na wao wameachia ngoma baada ya mwezi kupita. Umeelewa? Lakini ngoma ilivyotoka ile chorus ambayo ameimba Jinako imefanana kila kitu na ngoma yangu. Yani kuanzia pale anavyoimba mtoto na kila kitu. Yani kilichobadilika ni maneno tu kidogo. Na YouTube sio wajinga kushusha ngoma bila kuwa wameikagua. Wanaweka under review, wana review, wakijihakikisha kwamba hii ngoma imefanana ndo wanaishusha. Naona. Kwa hiyo kitu ambacho kimetokea pale ni masuala ya copyright. Kwanza kabisa nilikuwa na cheki comment za watu nyingi pale. Lava Lava, mara wengine wanasema Wasafi na nini, watu wasihusishwe. Ile ngoma ilikuwa imeshuka kwa sababu ilifanana na ngoma yangu ya mtoto wa mama mkwe. Pale kitu ambacho kilitokea ni kwamba na hata niliporipoti copyright, si ngoma yote, kile kipande cha Jinako cha chorus ndio mimi naimba mtoto wa mama mkwe, mtoto wa mama mkwe, alafu huyu anaimba mtoto ana kila kitu, mtoto kama Kariakoo.
Maana kama ile hata hadi melody na
Yani melody ile ile kila kitu. YouTube wanafuatilia mzee mwenzangu, hata ukibadilisha vipi kwamba ili ni chungwa liwe embe, watu wanakuwa wanaona. Siwezi kusema kwamba labda Jinako ameisikiliza ngoma yangu ndo akaja kuichukua. Siwezi kusema hivyo kwa sababu sikuwa na uhakika wakati anaichukua. Inatokea tu wasanii ngoma zinaweza zikafanana, umeelewa? Na ndio maana hata baada ilishuka kwa siku nzima kabisa, lakini baada ya mazungumzo ngoma ikarudi YouTube kwa sababu ni masuala ya kisanii. Na hata ukienda kusikiliza ngoma yangu ya mtoto wa mama mkwe, ukasikiliza KARIAKOO, utajua kabisa hapa kweli kuna kitu kilikuwa kimeendana, ndio maana ngoma ikashushwa. Ngoma ina viewers kibao bro. Ya, kwa sababu mimi kwa upande wangu, mimi kibongobongo ndo nakuja, ni msanii mdogo kabisa, lakini udogo wangu kuna maeneo ambayo tayari nimeshashika, kuna maeneo ambayo mimi nikitua watu wanajaa, umeelewa? Nikiangalia kwenye TikTok ina user sound kibao, watu wameitumia kama sound, lakini pia nikiangalia kwenye digital platforms kama Boomplay, Spotify, ngoma ina namba kibao. Kwa hiyo na imani kwamba ni kitu kikubwa ambacho mimi mpaka sasa nakifanya, na mimi sikuwa nataka kiki. Kama ningekuwa nataka kiki, ngoma imeshuka siku nzima, nilipigiwa na media kibao, umeelewa? TV online wengi walinicheki, lakini sikuwa na cha kuzungumza kwa sababu nilijua Maua na uongozi, lakini pia na wao ni wasanii kama mimi, so nilijua kwamba tutazungumza na kila kitu kinawezekana. Lengo langu lilikuwa niachia kwamba huu mwezi ukipita, umeelewa? Nilikuwa natamani kwamba tarehe 10 mwezi huu nilitakiwa kuachia video, umeelewa? Sasa ndio hivi imetoka KARIAKOO, Umeelewa? Na ukiona imeendana na ngoma yangu na nini, kidogo mimi ni msanii mdogo, inanizima, umeelewa? So itanibidi mimi nisubiri hapa kuachia video angalau hata upite mwezi, umeelewa? Na wewe maswala unaelewa muziki. Msanii mkubwa akiachia ngoma na mdogo akaachia, kwa msanii mdogo kufuatiliwa na kwa ni kidogo, umeelewa? Kwa hiyo tuache nafasi mambo yapite, lakini ngoma yangu mimi nilikuwa na malengo ya kufika mbali na mpaka sasa inaendelea kwenda, namba zinaongezeka, lakini si kwa sababu mimi nilishusha ngoma ili nipate kiki. Hapana. Kwa watu wengine nafikiri ni labda ni kiki. Niko naangalia comment za watu, wengine nafikiri ni kiki, wengine nasema lava lava huyo kafanya kutokana na ngoma kufanana majina. Wengine nasemaje, wengine wanauliza T Kasha ni nani pale Wasafi? Si kama unaelewa. Lakini haiko hivyo, ni kama ambavyo mimi nimeeleza bro. Umeelewa? Mimi nafanya mziki na mziki wangu unakuja vizuri, umeelewa? Sababu hapo awali mimi nilikuwa Medina comedy na mziki fulani hivyo asili, lakini niangalie nilivyoachia ngoma ya Katoto, kila kona watu wanaimba Katoto jamani, nikajua sasa hapa huu ndo mziki wangu ambao watu wanahitaji kuupata. Kwa mimi nakuwa na vitu vingi nawaza kila siku. Alafu ukiangalia si wasanii wadogo tunakuwa tuna mawazo makubwa sana, umeelewa? Kwa hiyo kitu fulani akifanya msanii ambaye ndo kwanza anachipukia, star akakichukua akakitumia akakifanya, umeelewa? Mtu mwingine yule bwana ni star, hiki kitu chake hajamkopi huyu dogo, sio kama unaelewa. Lakini kikweli ukisikiza hizi ngoma utaelewa kabisa hapa hiki kitu ni kopi kabisa, umeelewa? Kwa hiyo tusiongee mengi tu bro. Mimi niko hivyo, ni mtu ambaye niko simple, wala sina mambo mengi. Naweza kusema kwamba Kagera ni sehemu moja pekee ambayo pia ina vipaji vingi, lakini kifupi naweza kusema kwamba havijapata kuonekana sana. Umeelewa? Kwa sababu ndio maana mimi najitahidi sana kupeleka mziki wetu mbali, umeelewa? Kupeleka mziki kwenye ma digital platforms kwa sababu wengi walichelewa. Lakini licha ya hivyo, ukizungumzia mziki wa Kagera watu moja kwa moja wanakuja Saida Karoli. Sio kama unaelewa? Ukizungumzia mziki wa Kagera mawazo yanakuja kwa Saida. Lakini kuna vipaji vingi vikubwa. Na si Kagera tu. Wasanii wachanga wanakuwa na mawazo makubwa. Mtu anapokuwa anajitafuta, anaumiza kichwa, anaandika kitu kizuri ambacho anaamini kiingia kwa watu kitamtambulisha, umeelewa? So ndio maana utakuta wasanii wengi wakubwa wao wanatazama wasanii wadogo wanachukua vitu. Kwa na msanii mdogo ukinyamaza kwamba ili acha lipite, kafanya mkubwa, ndo unyonge unatokea hapo. Kuna baadhi ya haki zako unazikosa. Sasa kila kitu kiko wazi bro. Na watu wengi wamejiuliza T Kasha ni nani mpaka anashusha ngoma ya watu wakubwa kama wale? Hapana, YouTube wanatenda haki. Hakuna mkubwa, hakuna mdogo, wanalinganisha. Umeelewa? Kama fulani kamkopa huyu, fulani kachanganya hiki na hiki, wanaangalia na kila mtu anapata haki yake. Umeelewa? Ndio maana hii mimi nimefanya na imewezekana, na siwezi kusema kwamba nimefanya mimi ni mbabe wala nini. Yeyote yule anaweza kufanya kama kweli yupo kwenye haki. Kikweli mimi kwanza iliniuma, niliwaza kwanza. Na mbaya zaidi sasa, mimi nilivyoiona tu kwanza, na washikaji zangu wengi wakawa wananitumia vipande, hii ngoma ni mfanana yako, hii ngoma mfanana yako. Lakini baadaye nikaingia TikTok, nikamDM Maua. Umeelewa? NilivyomDM Maua hakunijibu kwa sababu yule ni star. Nikaingia Insta, nikatuma ujumbe kimya. Mimi na namba yake WhatsApp, umeelewa? Sababu niwahi kuichukua, umeelewa, kwenye peji yake. Nikamtumia ujumbe, hakujibu, kakaa kimya. Umeelewa? Nikaona sasa mimi nitamwambia nani sasa? Ndio maana nikaamua kuripoti YouTube wao wakague. Umeelewa? Ili na mimi niweze kupata haki yangu, umeelewa? Lakini mpaka sasa tumezungumza, maana ngoma ilishuka siku nzima, lakini baada ya mazungumzo ikarudi, umeelewa? Mpaka sasa mimi tuko vizuri, sina shida na Maua, na mheshimu, ni mtu mkubwa. Sina shida na Jinako, ni mtu mkubwa ambao tunamtazama kashafanya mambo makubwa. Sina shida na yeyote kati ya wale, umeelewa? Lakini lengo nilichokuwa nafanya mimi ni kuhakikisha kwamba pia hata mimi napata haki yangu kutokana na kile kitu ambacho kimetumika. Kwanza wao kuachia ile ngoma imeendana na ngoma yangu ni kama wanaizima ngoma yangu mimi msanii mdogo, umeelewa eh? Mimi nakuwa siwezi kwenda pale ambapo ngoma yangu ilitarajia kufika. Na ukiingia tu pale ukasikiliza zile ngoma, mimi nakwambia ingia sasa hivi YouTube, andika mtoto wa mama mkwe T Kasha, alafu andika KARIAKOO ya Maua Sama, utaona pale ni kwamba kweli dogo yupo katika haki, lakini hatuna shida sisi Maua tushazungumza na mambo yamekaa sawa.
Feedback ya Maua baada ya ngoma yake kuirudisha YouTube, na yeye aliongea nini na ama uongozi wake uliongea nini juu yako?
Mimi nadhani tangu tumemaliza mazungumzo ya kurudisha ngoma hawajanipigia tena, wala mimi sijatafuta tena.
Umeelewa? Sababu ni mimi si mimi kuwatafuta wataisema dogo anataka kiki kwetu, dogo anataka nini? Mimi ni mtu mmoja ambaye yani niko simple. Hii kitu kingekuwa kimetokea kwa mtu mwingine, sasa hivi media zote angekuwa amezunguka huku na kule huku na kule. Mimi siko hivyo bro, umeelewa? Na nilitulia mpaka ndo kama hivi umekuta nimechili hapa nimetulia, umeelewa? Sikuwa hata na haja yote yani kwanza mmeni surprise, sikutegemea kama kuna media yote itafika hapa kuzungumza na mimi kuhusiana na hili swala. Mimi kwa nimeamua kupiga kimya bro. Mpaka leo washikaji zangu mimi wananicheki, umelipwa shilingi ngapi au umepiga hela nyingi, umeelewa? Hayo ni masuala yangu mimi na yule ni msanii mkubwa bro, umeelewa? Kwa hiyo ibaki hivyo.